I love when you count me out. I love when you count me out. I love when you count me out.
God's plan. God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah.
Bifu la Kendrick Lamar pamoja na Drake kutoka nchini Marekani limekuwa na faida kubwa kwa mgahawa wa Kichina wa New Ho King unaopatikana nchini Canada katika mji wa Toronto. Mgahawa huo ambao ulianzishwa mwaka 1976 ulitajwa katika ngoma ya Euphoria, ngoma yake Kendrick Lamar inayofanya vizuri kwenye mtandao wa Spotify.
To that nigga. Try cease and desist on I like that record. Oh what, you ain't like that record? Back to back, I like that record.
Mgahawa huo ambao umekuwa ukijizolea wateja wengi umeamua kuanzisha chakula special kwenye menu yake kinachojulikana kama Kendrick Lamar Special, ikiwa ni mchanganyiko wa fried rice, dip sauce, blami pamoja na krodi. Bifu hili linakuwa ni moja ya bifu maarufu na linalozungumziwa zaidi ulimwenguni likifananishwa na bifu la Tupac Shakur dhidi ya Notorious B.I.G.
First off, fuck your bitch in the clique you claim. West side, when we ride, come equipped with game.
Swali ni je, bifu inasaidia kusukuma muziki wa hip hop ama inachangia kuwa wasanii wa hip hop ambao wanahusika kwenye hiyo beef? Hii ni Fix E News ndani ya FIXTV.